Safi kabisa, mabibi na mabwana, hamjambo popote mulipo. Hapa ni kituo chako nambari moja cha Kenyan Media na nimeweza kusogea karibu ni kupashe yale ambayo yamejiri. Tafadhali ni ombi langu kwamba utaandamana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription, piga subscription, ubonyeze kengele kisha tuweze kusonga mbele kama familia moja. Serikali ya Bwana William Samoei Ruto imeweza kujikaanga na kuweza kujiweka wazi kwamba hawajali Wakenya kabisa. Hii ni baada ya serikali ya Bwana Ruto kuweza kuamua sasa kuexplain ama kuelezea kuelekea kwa Wakenya ni sababu gani ambayo inasababisha TANZANIA mafuta kuwa bei rahisi kuliko katika taifa la Kenya ambapo mafuta yako bei ghali. Jinsi ambavyo nimekuwa nikikufahamisha, TANZANIA mafuta lita moja ya petroli ni shilingi 153, lakini ukija hapa nchini Kenya mafuta lita moja ni shilingi 217. Na hivyo basi hivi juzi tuliweza kumsikiliza waziri wa kawi Bwana Davis Chirchir akisema kwamba wanadhamiria kwamba mafuta yatafika shilingi 300 hivi karibuni, kwa sababu vile vita vya Israel pamoja na Palestine vimeweza kusababisha mpaka soko la mafuta katika rubaa za kimataifa kuweza kuongeza bei za mafuta. Sasa hivi nataka nikuelezee jinsi ambavyo serikali imeweza kujipata katika kikaangio na kuweza kujionyesha wazi kwamba wanakusanya pesa wakifanyia mambo yao huku wakiendelea kuhangaisha Wakenya. Tafadhali usikose kupiga subscription, usikose kulike video, usikose kuisambaza. Tafadhali ni ombi langu, na kipindi ambapo natuambia mahala ambapo ulipo, tafadhali ingekuwa ni vizuri vile vile katika country ambayo uko unaweza tukachora bendera ili tuweze kujua ni wapi hapo, ama ukiona ni ile bendera ambayo ni ngumu, mtazamaji wangu, unaweza ukatuambia taifa ambalo ulipo. EPRA DG Kiptoo explains why Kenya fuel is more expensive than TANZANIA. Huyu ni mtu ambaye William Samoei Ruto aliweza kuteua hivi juzi kusimamia EPRA. EPRA ni ile tume ambayo inasimamia bei za mafuta hapa nchini. Nadhani unajua EPRA hii ambayo inasimamia bei ya mafuta hapa nchini. Sasa huyu mtu wa EPRA wameenda umedanganyana na Bwana William Samoei Ruto, amejitokeza na kuwadanganya Wakenya sasa, oh, mafuta ya TANZANIA yako hivi na hivi na ndio maana kule ndio bei rahisi. Nataka uweze kutega sikio nikueleze. Sikiliza hapa hivi. Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA Director General Daniel Kiptoo has addressed the concerns over the cheaper fuel cost in neighboring countries amidst fears that Kenya will increase fuel prices to historical high on November date 14th. Nasikia EPRA Director General ambaye ni Bwana Kiptoo amejitokeza na kuweza kuelezea sasa eti ni kitu gani ambacho kinasababisha mafuta ya Kenya kuwa bei ghali. Na juzi, oh, sio juzi, jana Tuesday, kipindi ambapo wabunge wa Kenya Kwanza walikuwa kwenye mkutano ili kuweza kutafuta suluhu la kupunguza mafuta, wabunge wale waliweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto kwamba aweze kuondoa some taxes ambazo ameweza kuwekea mafuta, nikimaanisha VAT, aweze kureduce. Lakini Bwana William Samoei Ruto aliweza kuambia kwamba hakuna ushuru ambao ataguza, kwa sababu ushuru ule unasaidia kuweza kuendesha taifa hili. Na huyu EPRA sasa, ama huyu Director General wa EPRA ameweza kutuambia kwamba nini, eti mafuta ya TANZANIA yanapitia channels tofauti. Sikiliza hapa hivi mtazamaji wangu. While appearing before the National Assembly Energy Committee on Tuesday, Kiptoo attributed the discrepancy in high fuel prices in Kenya and TANZANIA to two factors. Yaani aliweza kulinganisha mambo mawili ama aliweza kutaja mambo mawili ambayo yamesababisha mafuta hapa nchini kuwa bei ghali kuliko TANZANIA. Ni mambo gani haya? Sikiliza. The Director General cited that the exchange rate and the price model as the factors causing the stark differences in price. Huyu anasema kwamba Ule ubadilishanaji wa sarafu ya Kenya, ubadilishanaji wa hela ya Kenya ndio umeweza kusababisha mpaka mafuta kuwa bei ghali. Yaani, for example, wanataka sasa, si unajua sasa wametoka, wamegundulika kwamba vile vita vya Israel pamoja na Palestina visababishi mafuta kuweza kuongezeka hapa nchini. Sasa wameweza kuruka hiyo story ya Israel na Palestine, wamekuja sasa wametuambia kwamba jinsi ambavyo shilingi ya Kenya inazidi ku lose value, alafu dola inazidi kuongeza umaarufu, wanasema kwamba hiyo ndio sababu ambayo imeweza kusababisha bei za mafuta kupanda. Kenya, viongozi ambao wako mamlakani wanapatwa kutoka hii side, wanaona wamebanwa, alafu kutoka hii side wakibanwa wanajaribu kutafuta kisingizio kingine. Umesikia wanasema kwamba shilingi ya Kenya inazidi ku lose value na dola ikiwa inazidi kuimarika. Ile njia ya shilingi kuendelea kupoteza umaarufu ndiyo imeweza kusababisha mafuta kuendelea kupanda kabisa. According to Director General of EPRA, the Kenyan shilling has lost some dominancy over the Tanzania shilling in recent months. Anasema kwamba eti tena wametoka kwa dola wameenda kwa ubadilishanaji wa shilingi ya Kenya na Tanzania. Wanasema eti kwamba shilingi ya Tanzania inazidi kuimarika, shilingi ya Kenya ikiwa inazidi kudorora, na hicho kitu ndio kimeweza kusababisha mafuta ya Tanzania kuonekana yakiwa cheap na hapa nchini yakionekana kwamba yako high. Ni taifa la Tanzania peke yake liliweza kutangaza kwamba aje mwezi huu wa Novemba mafuta yameshuka bei, kutokana na kwamba katika rubaa za kimataifa mafuta nayo yameweza kupungua bei. Lakini sasa hawa wanataka kutufanya wajinga, watuambie eti kwamba eti shilingi ya Tanzania imeimarika huku ya Kenya ikiwa inaendelea kudorora, ndio maana mafuta Tanzania bei rahisi, Kenya ni bei ghali. Yaani Kenya tunafanywa kama watoto. The dollar on the other hand had gained dominancy over the Kenyan shilling for the better part of the year. Currently, a dollar is retaining at 151.40. Unaona? Tena hapa hivyo wanatuambia kwamba shilingi ya Tanzania imepanda, imeimarika, alafu sasa hivi tena wanatuambia dola imeimarika. Hiyo ndio kitu inasababisha mafuta kuweza kufanya nini? Mafuta kuweza kupanda bei. Let me tell you for free, Maina. Unaona kipindi ambapo Kenya inaenda kununua mafuta mfano kutoka Russia, hawalipi in Kenyan shilling, wanalipa in dollar form. Alafu sasa hivi wanataka kutuambia sasa Kenya kwa sababu shilingi ya Kenya ime lose value ndio mafuta yanaendelea kupanda. Ndio kitu ambayo inasababisha mafuta kuendelea kupanda. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo nimeweza kukueleza. Wamesema kwamba shilingi ya Kenya inazidi kupoteza umaarufu. Sababu ya pili, on the other hand, the EPRA boss indicated that Tanzania uses a different process model that was based on economic factors dating to 2 months. Yani wametoka kwa shilingi sasa wanatuambia kwamba Tanzania inatumika mfumo tofauti wa kiuchumi. Umesikia? Tanzania inatumia mfumo tofauti wa kiuchumi na ndio maana mafuta yao ni bei rahisi. Juzi tukasikia huyu Central Bank Director ama manager aliweza kusema kwamba kulingana naye ameona soko la mafuta katika rubaa za kimataifa limeshuka. Hapa nchini hatuwezi tukaambiwa kwamba soko la mafuta limeweza kushuka. Kila siku tunaambiwa kwamba soko linazidi kupanda bei. Unaelewa? Conversely, Kenyan factor in the economic factors of the pricing month. Energy Cabinet Secretary Davis Chirchir added that the taxes imposed on fuel products in Kenya could not be compared to those of the neighboring countries. Unasikia? Eti kwamba taxes ambazo zimeweza kuwekewa mafuta hapa nchini haziwezi zikalinganishwa na Tanzania. Yaani, hey, serikali ambayo iko mamlakani inajaribu kutafuta visingizio hapa na pale. Na nimekueleza kwamba katika kanda ambayo iko hapo chini, State House Jumanne hapakukuweko rais. Wabunge wa Kenya Kwanza waliweza kumsomea William Samoei Ruto wakitaka majibu ya haraka ya kupunguzwa kwa gharama ya maisha pamoja na mafuta, kwa sababu Wabunge hao wanasema kwamba kipindi ambapo wanaelekea katika maeneo bunge yao ambayo waliweza kuchaguliwa, wanapata kwamba ground imeweza kukaa mbaya, wanachongolewa, wanatusiwa, hawasikilizwi, na ndio maana wanataka majibu ya haraka jinsi ambavyo serikali itapunguza gharama ya maisha. Na nielewa, wabunge wakamwambia aweze kupunguza taxes, akakataa. Sasa hivi wanataka kutuambia eti kwamba taxes ambazo Kenya imeweza kuwekea mafuta haziwezi zikalingana na taxes ambazo TANZANIA imeweza kuwekea mafuta. Eti kwamba sasa wanatumaanisha za TANZANIA haziwezi zikainua nchi, lakini sasa taxes ambazo wameweka hapa nchini ni taxes ambazo zitakuja kukuamua taifa hili mahala ambapo liliweza kuzikwa na Uhuru Kenyatta, jinsi ambavyo amekuwa akisema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuzika taifa hili katika kaburi la sahau. Mpaka siku gani serikali ambayo iko mamlakani itazidi kulaumu utawala uliopita kwamba ndio iliweza kusababisha mafuta kuweza kupanda bei? Tuambiane tu kweli, mpaka siku gani? Ha? Mpaka siku gani serikali ambayo iko mamlakani itazidi kunyoshea kidole cha lawama utawala ambao uko ama uliweza kupita, utawala ambao William Samoei Ruto yeye mwenyewe alikuwa na hudumu kama naibu rais? Ha? Na date 14 ndio hii. Si leo ni date ngapi? I think leo today it's on date 8 if I'm not wrong. Let me just confirm before niongee vitu zenye hata haziko. Today is on date 9 I think. So date 14 iko karibu. Date 14 iko karibu tuweze kuhakikisha kwamba tena ongezeko la mafuta linashuhudiwa hapa nchini. Na ndio maana nakwambia mikutano ambayo inazidi kuandaliwa State House inazidi kutibuka, huku watu wakiwa wanataka kwamba waweze, leo date 9 by the way, sio 9, yani 8. Date 8. So Wakenya wanataka waweze kupunguziwa gharama ya maisha. Je, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Unakubaliana na hivi vijisababu ambavyo msimamizi wa EPRA wake William Samoei Ruto mwenye anasimamia mafuta hapa nchini ambavyo ameweza kutoa vinavyotofautisha taifa la Kenya na TANZANIA? Anasema kwamba kitu cha kwanza eti kwamba shilingi ya Kenya inazidi kupoteza value na ndio imeweza kusababisha mafuta TANZANIA kuwa cheap, hapa nchini kuwa expensive. Na nielewa wametoka sasa vita vya wapi? Vya Israel pamoja na Palestine. Cha pili, tumeweza kuambiwa eti kwamba TANZANIA wako na model tofauti ya kiuchumi. Eti kwamba ile model ambayo TANZANIA wako nayo ya kiuchumi ndio inafanya mafuta kuwa cheap TANZANIA than Kenya. Na nimekuelezea kwamba lita moja ya mafuta upande wa TANZANIA ni 153. Tumeshafanya mpaka conversion, mtazamaji wangu. Tushafanya mpaka conversion iko 153 shillings. But in Kenya it's 217 and it's likely to rise up to 300. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Tunabebewa akili serikali ikiwa inazidi kutunyonya. Sema nasi na rejea mingi zaidi.